BMP TV Professional Update.
Habari ya mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila pengo Oluwa na kuletea taarifa kamili kwa muda, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu zenye uhakika na zenye kuaminika zaidi. Na huu ni mtasari wa habari. DRC. Vuguvugu jipya la mapambano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limechukua sura kali, likiongozwa na vikundi vya wazalendo maarufu kama Wazalendos. Kunaona mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo na dunia nzima kwa ujumla. Habari kamili. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali inazidi kuwa tete, huku makundi ya wazalendo yanajiita Wazalendos yakitangaza kwa sauti moja kuwa wamepata favor, yani idhini kamili ya kuanza operesheni kubwa ya ukombozi. Kwa mujibu wa ujumbe rasmi uliotolewa, maeneo ya Kamanyola, Nyangezi na Bukavu yamewekwa mstari wa mbele katika hatua hii, huku mipango ikiwa tayari ya kuendelea hadi Goma katika siku chache zijazo. Katika taarifa hiyo, wazalendo wameweka wazi kuwa mapambano haya sio ya kikundi kidogo tu, bali ni harakati pana ya kitaifa inayoungwa mkono na raia wengi wa Kongo wanaopinga uvamizi, uporaji na rasilimali za vitendo vya kinyonyaji vinavyohusishwa na nguvu za kigeni.
Samuel Samadar, wa wazalendo wa kweli, sababu kuko wengine ni wabongo, lakini jinsi mnamuona yuko naongea
Eh. Tome.
Huyo ni kuonyesha
Inaingia mo giza.
Coordinateur Samadar, kiongozi anayesimamia operesheni hizi, ametajwa kama kiungo muhimu cha kuunganisha vikundi vya wazalendo vilivyotapakaa katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Kauli ya Feu imetolewa kama ishara ya uthubuti na kusisitiza kwamba moto wa mapambano hautazimwa bali utaongezwa zaidi. Aidha, taarifa hii imetaja kuwa dunia nzima inashukuru na kusimama pamoja na wazalendo, ikiashiria msaada wa kimaadili na kisiasa unaotolewa na jumuiya ya kimataifa, mashirika ya kiraia na watu binafsi wanaotaka kuona amani, haki na heshima ya taifa la Kongo ikidumishwa. Mtizamo wa kitaifa. Kwa upande wa wananchi wa Kongo, idadi kubwa ya raia hasa walioko mashariki mwa nchi wanaona hatua hii kama fursa ya kweli ya kulinda ardhi ya taifa lao. Kwa miaka mingi, wananchi wa maeneo haya wamekuwa wakikumbana na mateso, uvamizi wa mara kwa mara, uporaji wa madini, ukatili wa kijinsia na hofu isiyoisha. Wengi wao sasa wanasema ni heri wazalendo wapigane kuliko tukaendelea kuteseka bila sauti. Kwa upande wa serikali ya Kinshasa, hata kama serikali rasmi ya Rais Felix Tshisekedi haijasema wazi kuunga mkono au kupinga moja kwa moja VUGUVUGU la wazalendo, wachambuzi wanasema serikali iko katika hali ya kutokuchukua msimamo mkali kwa sababu moja kuu. Vuguvugu hii linaungwa mkono na wananchi wa kawaida, na serikali inatambua kwamba kulikataa wazi wazi kunaweza kuchochea hasira za wananchi. Hata hivyo, serikali inalazimika pia kudumisha hadhi ya kitaifa na kutafuta njia ya kusawazisha kati ya harakati hizi na mpango wa kitaifa wa kurejesha amani. Kwa vyama vya upinzani, baadhi ya viongozi wa upinzani wanaona wazalendo kama ishara ya kushindwa kwa serikali kulinda wananchi. Wanadai kuwa kama serikali ingeimarisha jeshi la diplomasia kikamilifu, wananchi wasingelazimika kuunda vikundi vya kijamii. Mtizamo wa kimataifa. Majirani wa Kongo. Nchi kama Rwanda, Uganda na Burundi zinatazama kwa makini kila mara makundi ya mashariki ya Kongo yanahusishwa kwa namna moja au nyingine za siasa za mataifa ya jirani. Tangazo la operesheni kubwa linaloweza kutazamwa na majirani kama tishio la moja kwa moja. Wapo wanaoamini Rwanda huenda ikajibu kwa hatua za kijeshi, ikijitetea dhidi ya shinikizo kwamba makundi yanayopambana mashariki mwa Kongo yanaungwa mkono na Kigali. Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa kuwa Kongo ni mwanachama mpya wa jumuiya hii, hali ya ukosefu wa amani ndani ya nchi inakuwa mzigo mkubwa. Wajumbe ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaweza kujikuta katika mgawanyiko. Je, waunge mkono serikali ya Kinshasa au waingilie kati kwa mazungumzo mapya ya amani? Jumuiya ya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu na Umoja wa Mataifa UN kwa sasa wako katika mtazamo wa kuchunguza kwa makini. Wao hutaka kuona kama hatua ya wazalendo inaleta mzunguko mpya wa ukatili au kama kweli itasaidia kumaliza uvamizi. Mataifa makubwa kama Marekani, Ufaransa, Ubelgiji na Uchina yatasubiri kuona namna serikali ya Kinshasa itakavyoshughulikia hali hii kabla ya kutoa msimamo thabiti. Uchambuzi wa kisiasa na usalama. Kwa hoja ya nguvu ya wananchi, wachambuzi wengi wanasema kuwa nguvu ya wazalendo ni ya kipekee kwa sababu inajengwa juu ya misingi ya raia wa kawaida, vijana, wakulima, hata wazee ambao wamechoshwa na vita vya miongo kadhaa. Hii ni tofauti na makundi za zamani ya waasi ambayo mara nyingi yalihusishwa na udhamini wa mataifa ya nje au maslahi ya kisiasa. Pili, hoja ya tishio la machafuko mapya. Hata hivyo, wapo wanaona hali hii kama hatari kwao. Vikundi vya raia vinapopewa nguvu kubwa, mara nyingi kuelekea kupoteza mwelekeo wa awali. Wanahofia kwamba badala ya kuleta amani, huenda harakati hii ikazaa mgawanyiko mpya, vikundi vidogo vidogo na uhasama wa ndani. Tatu, hoja ya face your fear. Kauli hii imepewa tafsiri mbili. Kwa wazalendo ni ishara ya uthubutu na hali ya kupigania uhuru. Kwa wakosoaji ni onyo kwamba vita vitazidi kuwa vikali na damu zaidi kumwagika. Sauti za wananchi wa kawaida. Katika mahojiano yaliyokusanywa na vyombo vya habari vya ndani, mwanamama kutoka Bukavu: tumechoka kubakwa na kukimbia kila mara. Kama wazalendo watatuletea uhuru, basi Mungu awaongoze. Mzee wa kijiji cha Kamanyola: kwa miaka 20 tumelala na hofu. Leo vijana wetu wanasema watapigana kwa ajili yetu. Hii ni fahari kubwa. Kijana kutoka Goma: tunataka amani ya kweli, siyo siasa. Kama hii ndiyo njia pekee, basi tuko tayari kuunga mkono. Nafasi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Wazalendo wameonyesha kutumia mitandao ya kijamii kwa kiwango cha juu sana. WhatsApp, Telegram na Facebook zimekuwa majukwaa ya kusambaza picha, video na taarifa za kila hatua ya mapambano. Chaneli yao rasmi ya WhatsApp imekuwa chanzo kikuu cha habari. Hii imewapa nafasi ya moja kwa moja kufikia raia wa kawaida na hata jumuiya ya kimataifa bila kupitia vichujio vya vyombo vya habari vya kawaida. Wachambuzi wanasema huu ni mkakati wa kisasa wa vita vya habari unaosaidia kuongeza morali ya wapiganaji na kuonesha dunia nzima kwamba Kongo haina budi kusimama. Athari zinazotarajiwa kijamii: raia wataendelea kuwa kwenye taharuki. Kuna hatari ya wakimbizi kuongezeka ikiwa mapigano yatachukua sura kubwa. Kisiasa, serikali ya Kinshasa italazimika kuweka msimamo thabiti, ama kuungana rasmi na wazalendo au kuweka mipaka ya harakati zao. Kiuchumi, migodi ya mashariki, dhahabu, coltan, cobalt zinaweza kuathiriwa na hii italeta athari kwa soko la kimataifa. Kibinadamu, mashirika ya misaada tayari yanajiandaa kwa uwezekano wa wimbi jipya la wakimbizi kuelekea Rwanda, Burundi na Uganda. Wazalendo wameingia rasmi katika kitabu cha historia ya kisiasa na kijamii cha Kongo. Sauti yao sasa siyo sauti ya watu wachache, bali ni mwamko wa kizazi kizima kinachotaka kuona Kongo huru, yenye heshima na isiyotegemea nguvu za nje. Lakini swali la msingi linaendelea kuwaka kama moto wao wenyewe. Je, moto huu wa wazalendo utazaa amani ya kudumu au utaleta moto mwingine mkubwa zaidi katika ukanda mzima wa maziwa makuu? Kwa sasa, macho na masikio ya dunia nzima yapo mashariki mwa Kongo yakisubiri kujua mustakabali wa taifa hili kubwa la Afrika. Hii imekuwa taarifa rasmi ya habari tukikuletea uchambuzi wa kina wa hali mashariki mwa Kongo.
Na hivi ndivyo tunafunga ukurasa wetu wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu zenye kuaminika zaidi na zenye ukweli. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua nikikutakia jioni njema.
BMP TV Professional Update.